Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Zunguka utakayemwona anatembea, midhali ni mwanadamu au ni kiumbe hai. Kondoo hakika zake ni ngapi? Naomba upigie mstari hapo, hakika zake ni ngapi? Yaani awe tu kiumbe hai. Lakini hapa imekuja mwanadamu. Mimi nimeongeza kwamba kila kiumbe kina hakika ngapi? Alhaqiqatul ula, ama hakika ya kwanza, alujudu ba'da al-adam, ni kuzaliwa. Hapa hakuna ambaye hakuzaliwa, wote hapa tumezaliwa. Ni nani atasema mimi sina mama? Hata kama ni mzee sasa hivi kama mama Saganga huyu, lakini huyu ana mama, alizaliwa, akuja tu ameporomoka kuja akaja. Sasa tunapozaliwa tunakuwa na namna ngapi? Ndio kuna ile kauli watu wanasema dunia ni mbaya. Dunia ni kitu ambacho hakiwezi kutajika. Leo mimi ukiniuliza nina kilo ngapi, nitapanda kwenye mzani, mzani utasema nina kilo ngapi. Haya, nikuulize wewe, dunia ina kilo ngapi? Leo ukiniuliza yule mkongomani ni mrefu kwa kiwango gani, utaleta kipimo, utanipima urefu wangu, utajulikana. Haya, nikikuuliza wewe, dunia ambayo mwanadamu akizaliwa anakuja kwenye hiyo dunia ina kilo ngapi? Ina urefu wa mita ngapi? Leo utaniona utasema mkongomani labda ni mweupe au mweusi au rangi ya kati, vyovyote utakavyojalia itaonekana rangi yangu au rangi yako. Haya, ni uniambie wewe, dunia ina rangi gani? Mbona mjibu, ina rangi gani? Leo utasema yule pale mkongomani au mtu mwingine utamuona. Haya, na wewe niambie dunia iko wapi? Lakini mwanadamu anapozaliwa tunaambiwa anakuja wapi? Duniani. Sasa dunia hii ukomavu wake ni kwa sababu ya mwanadamu, kama alivyosema, idha nadhartu ala dunya biluyuni alfasih wajadtu dunya salima min aluyubi thani. Ukitazama dunia kwa jicho zuri utakuta dunia ina aibu mbili, moja sio aibu, utakuta dunia sio mbaya na wala sio nzuri, lakini inaweza kuwa mbaya kwa kusababishwa na wanadamu, nakosea? Na inaweza kuwa nzuri kwa kusababishwa na nani? Kwa wanadamu wakiwa wazuri dunia itakuwa, wanadamu wakiwa wabaya dunia itakuwa. Dunia hii kuna watu wana roho mbaya, bora ukutane na Ibilisi. Unajua dunia hii unaweza ukakutana na simba ukamkwepa kuliko usiku wa manane kukutana na binadamu ambaye ni mbaya wako. Hapa hapa mlipokuja hapa kuna watu wamerogana, alafu wameletana kwa Abu Jadal. Yaani wamerogana huko, wameshindana, wamekuja mpaka hapa tuonyeshana hapa. Acha roho mbaya, mwenzako akipata unanuna. Kuna mtu ukisikia fulani amepiga nyumba bati yake hulali, ukigeuka nitafanyaje? Ukigeuka yeye ibomoke. Watu unaona wamekuja hapa sio wamefuata mawaidha, tusidanganyane, au nasema uongo? Wanaumwa. Mawaidha ni ziada, na maradhi yote wamesababishiwa na watu wanaoitwa nani? Binadamu. Kwani Mungu alisema vibaya alipotuambia qul a'udhu birabbil falaq min sharri, ni kinga na shari za viumbe uliowaumba. Shari zao ni nzito, ni bora uwindwe na mnyama kuliko kuwindwa na mwanadamu. Kwa hiyo utaikuta dunia sio mbaya na dunia sio nzuri. Uzuri na ubaya utasababishwa na dunia, hawa ambao wanadamu wanaosababisha. Kwa hiyo hakika ya kwanza ni kuzaliwa, hakika ya pili almaut, ni kufa. Kama tulivyoona katika hakika ya kwanza kwamba lazima uzaliwe, pia lazima ufanye nini? Ufe. Hapo unapotuona hapa 15 years to come, nimeongea Kisukuma ili kuweka msisitizo. 50, sio hivyo? 15 years to come, miaka 11 ijayo, miaka 15 mpaka 20, tena huko ni mbali, miaka miwili ijayo, kuna kundi la watu kubwa hapa tutakuwa tumerudi kwa Allah. Anaibisha abishe tu. Niliwaambia siku ile mimi nimetoka Katavi siku ile nakuja hapa kwenye ile dua ya ngamia. Aliyekuwa amekaa pembeni yangu alikuwa mzima wa afya. Anatoka kule aje Muhimbili, aende Muhimbili, kakosa gari Katavi, akaona hapana aje aunganishe wapi? Tabora. Nimekaa naye kwenye siti, kijana shababi mzuri wa sura. Alikuwa na sura nzuri kuliko mimi. Maana unajua wewe mwenyewe unajipima, ukimtazama unaweza kusema hey, huyu ni kiboko.
Japokuwa hakuna mtu anachukua kiwa sema mimi nina sura mbaya jamani. Kila mtu akisema mashallah, shavu shavu. Hakuna anayejikataa. Sasa ukijikataa atakusifu nani? Yule kijana alikuwa pembeni yangu, shababu mrefu, ana nywele za Kisomali, uko naye pembeni, alafu bado mdogo, mimi ni mkubwa kuliko yeye. Tumepita ile wilaya gani? Kama unatoka Tabora unaenda Katavi, ndio wilaya ya kwanza unaifikia, inaitwa Sikonge. Akanambia tumbo linaniuma. Nikamwambia basi kama tumbo linakuuma nenda kajisaidie. Akaja anaingia kwenye gari, ananiambia nimejisaidia damu, siki yote imejaa damu. Tukaanza kutoka pale Sikonge mpaka Tabora ni kama masaa mawili tu. Tuko njiani, mimi nikajua mwenzangu amefanya nini, kumbe tayari Mungu amekwisha muita. Badala ya kushuka mtu mzima kama alivyopanda gari kule Katavi, anashuka pale ya maiti, watu wanalia ovyo. Zinaanza kutafutwa simu, apigiwe ndugu zake, mwili urudishwe wapi? Huyo ndiyo mwanadamu. Huyo ndio yule mchawi ambaye anashinda usiku nyau nyau. Hapo usiwapime watu kwenye imani hapa. Hapa kila mtu ana imani. Tumekuja kwenye dini. Hapo ukimgusa tu mtu utasikia subhanallah. Huyo la ilaha illallah. Ngoja atoke hapa. Hapo utachemka hapa, hakuna ambaye hana imani hapa. Hapo utasikia mtu jala jalalu amin, jala jalalu amin. Muda wote anatabasamu, ngoja atoke hapa. Wengine wakitoka hapa usiku unasikia nyau nyau. Nyau nyau. Hizi shungi mnazovaa, kama tukiwatathmini kwa shungi zenu tutakosea. Kam min tayalisi suku ajran. Ni wangapi ni kuvaa shungi hizo nyewe mkadhani ni wacha Mungu, kumbe wenzenu wana ukurutu. Kuna mtu anavaa shungi anaficha ukurutu, sio imani. Ukurutu umetembea mwili mzima. Kwa huyo ndio mwanadamu ambaye wewe unamfahamu, ambaye anaringa, ambaye anajiona shababu, kwamba muda wake wa kuondoka duniani ni mdogo sana, yani ni kiasi cha kufumba na kufumbua, ndio muda wa mwanadamu. Kwa nini unashindwa kuwa karibu na Allah kwa kufanya mambo mawili? Mambo mawili miongoni mwa mambo ambayo Allah anayapenda sana ni mambo mawili. Hayo mambo ukiyafanya sana unazidisha imani. Jambo la kwanza ni kutoa sadaka. Kama kuna kitu kigumu kwa Waislamu, na narudia kusema, ukitaka wakasirike msikitini au sehemu zote kama hizi, waambie sadaka. Yaani ukianza ile tu swa, ukimalizia da, afu ukamalizia ka, utasikia nilijua. Kama kuna kitu kinawapa Waislamu baadhi, kwa Wakristo ni jambo la kawaida. Nitawapa mfano, mwangalieni huyu Mwamposa alipokuja hapa nani? Alikuwa wapi hapa? Furahisha. Watu walikuwa kiasi gani? Ni mara ya mwisho mkutano gani wa Kiislamu umewahi kuona na watu wengi kama wale? Kwani Mwanza hamna Waislamu? Wale walipikwa kwa imani yao wakaiva. Hao ndio Wakristo na wajua mimi, hata sadaka wala watumii maneno mengi. Ni wimbo tu. Toa ndugu toa ulicho nacho. Hata sauti wakati mwingine sikiki. Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Zinaanguka laki laki. Za Waislamu kwanza, kanuni ya kwanza utoe sauti na macho uyatumbue. Kaburini kuna nyoka saba. Ndio ikigonga ardhi ya kwanza ardhi ya shachukua yaishe. Sijui tumerogwa na nani, alafu nahisi aliyeturoga alishakufa. Maana kama angekuwepo tungemwomba njoo turogorowe, huu ni mtihani. Siku moja niko msikiti wa Idrisa Dar es Salaam, naambiwa nichangishe pesa pale, lakini naona walioko mbele yangu wengi nawafahamu, hali mbaya. Nyuma kule kwenye ukuta ule wa msikiti kuna matajiri wawili wamekaa, alafu ni mabakhili sana. Nikasema ya Rabbi nijalie leo moto wote wale nawapelekea, adhabu zote za kaburi nawapelekea. Nikaanza matajiri, matajiri, nikigeuka hivi, matajiri hamtaingia katika pepo ya Mungu. Ili tajiri aingie katika pepo ya Mungu mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Kila nikisema tajiri namuona mmoja anageuka, na alikuwa na hela nyingi yule. Nikasema ananielewa elewa. Nikamwambia matajiri muogopeni Allah, akageuka tena. Mara akanyosha mkono, Sheikh nitatoa lakini nikasema takbir. Sasa utaenda peponi, akatabasamu. Na hivyo ndivyo walivyo. Sadaka Inapunguza na kufuta madhambi. Sadaka inakufanya uwe karibu na Allah. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad alikuwa akitoa sadaka anafuatisha kitu kingine. Akishatoa sadaka, kabla ya kutoa alikuwa anaichukua ile sadaka yake anaipaka manukato yenye kunukia uzuri. Wanawake wakamuuliza Aisha, kwa nini unafanya hivi? Akasema, nafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda vitu vyenye kunukia uzuri, kwa kuwa ile sadaka yangu kabla haijafika kwa muombaji inapita katika mikono ya Allah. Sasa kuna mtu hapo ukimwambia toa kwa ajili ya Allah, anaanza, kwani hizo hela Allah ndo anakula? Haka mimi hata shilingi 10. Hiyo sio sifa, wallahi nakuambia sio sifa. Sisi tunapowapa visa msidhani vya uongo, kwa sababu maisha yetu sisi nusu, kila siku tunatoa mawaidha na tunakutana na watu. Mimi amesha kuwahi kuja mtu mmoja na matatizo, kaja kwetu, ni tajiri yule namfahamu, yuko Kigoma mjini, siwezi kumtaja kwa jina. Sheikh, nina matatizo, mali zinaisha. Alikuwa na magari na nyumba, ameshauza nyumba 8, zimebaki nyumba 6, gari anakwambia zimebaki 4. Naenda kufilisika Sheikh. Mwanaume mzima analia, anasema kila ninachokifanya Sheikh hakiendi. Nikamwambia niache nifikirie. Sheikh, ufikirie nini? Dua nayo inafikiriwa Sheikh. Nikamwambia wewe niache nifikirie, nenda. Anaogopa kufilisika. Matajiri wanaogopa vitu vingapi? Kufilisika na kufa. Akiangalia nyumba yake kuna gypsum, kuna vioo, ndio unamuona yeye. Anatoa usia huo kila baada ya nusu saa. Niiteni wanangu. Nakufa baba. Nakufa. Inapita nusu saa. Waiteni tena. Baba nakufa. Mzee nenda. Nenda. Kwanza baba akiwa na hela watoto wanaona raha. Ile usione wanalia. Ndio maana nawaambiaga msibani sio kila analia unajua na uchungu. Wengine wana nuksi wale. Kuna mtu bora ufe. Wewe sasa hujui. Mimi nimewahi kuimba katika tenzi zangu zile, kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi, kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kwa dunia shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya mazuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Usifanane na nyoka mpenda kuuma mtu, kumpa tabu ya bure wala hawezi kumla. Nyoka akikugonga anakula. Na Mtume anasema mwenye chuki ni motoni, mwenye chuki ni motoni, wa kijicho ni motoni. Yule unayemchukia we, japo magonjwa ya kufa, kinywani wamuhurumia, rohoni unafurahi. Roho yako huzidika mpaka afe ndugu yako. Ndugu yangu, usizanie ni kwake tu, na wewe utafariki. Kwa unamwombea mtu kufa, kwani wewe utabaki? Unajisumbua kuchukua midhambi ambayo haina maana. Mimi wachawi nawaambiaga hawana akili hata hiyo. Wewe unamuua mtu ambaye tayari amekwisha pangiwa atakufa, atake atafanya nini? Wewe una sababu gani ya kwenda kuchukua hizo dhambi? Maana akifa kwa sababu yako, yale madhambi yake yote. Sasa mimi namtafuta wa kuniondoa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu bwana nikamwambia nenda, nitakuja kesho. Tajiri yuko kwa mtu mkubwa sana ambaye mpaka leo hivi tunavyozungumza amekubali kutununulia vyombo vya milioni 7. Huyu hapa ni shahidi. Baada ya tukio hili, kesho yake alipokuja nikamwambia, wewe una tatizo la kutokuwa unatoa sadaka, unasaidia vitu vingi sana lakini sadaka hutoi. Akainama akasema, Sheikh, ni kweli. Hata juzi miezi mitatu kabla hii hali ijawa mbaya, walinifuata watu hapa, kuna msikiti unajengwa Butunga kule Gungu. Wale mabwana wakaniambia niwasaidie mifuko 100 ya simenti, sikuwapa. Lakini walikuja hapa watu wa Fiesta Fiesta wakaniambia niingie nao mkataba niwadhamini, na nikawadhamini. Hichi kitu kinaniuma. Nikamwambia uko tayari?
Mungu akujalie kama baada ya kulikiri kosa, maana mimi sio Allah. Akasema niko tayari. Nikamwambia nenda Mwanga Regeza Mwendo, kuna ibada inaendelea pale. Wamevunja kile choo kule nyuma. Kachukua ile tenda ile, utoe matofali, ujenge ule kile choo cha watu kwenda kujisaidia. Alafu utaona Mungu anakufanyia nini. Jambo hili lilikuwa kabla ya Ramadhani, ilikuwa bado miezi mingapi kuingia kwa nini Ramadhani. Kaenda kafanya vile. Juzi ananipigia simu, na muda mrefu sijaonana naye, nikiwa huko ananiambia Sheikh Mkongo, alhamdulillah, lile jambo lenu la vyombo vya muhadhara nimekubali, nitalifanya. Mungu amebadilisha hali. Sasa hivi nimenunua, kuna nyumba moja ya Chobaliko iko kule Mji Mwema, ameinunua milioni 240. Ndani ya hii miezi nimepata faida sana. Takbiri. Kutoa. Usiwi kama baadhi ya Waha, sio wote, maana Waha kuna Waha fulani wagumu mno, wanaitwa kina Ndirivuunjwa. Ukimwambia mua toa amahera ndamahera mfise mugabo ndawamvye mugabo uramenya amahera huku hela amefunga kwenye pensi kwa ndani huku, alafu na mahera mfise bagabo. Muha ni mgumu, sio wote, baadhi. Sema la ilaha illa Allah. Ndio maana unaona wanauza maduka sana hawa, hata hapa mwanzo wako wengi. Acheni ugumu. Ukitaka upate toa nini? Mbona mwitiki? Ukitaka upate toa nini? Ukitoa sadaka ndio Mungu anakuongezea. Huyo hapa Abu Jada unampa mfano. Nyewe mnaweza mkaona mbona Abu Jada huyo ana gari, Abu Jada hivi. Wala msidhani hela zenu, wallahi nakuwapieni. Katika watu ambao wanafanya kazi ya dini wanatoa jamaa namba moja. Wewe ambaye uko mbali huwezi kujua, lakini jamaa anatoa sana. Au mzee Rumana anakosea? Sana. Waadhiri wote unaonaga hapa. Mimi juzi nimekuja hapo niita yeye. Nimekuja mimi, nimeitwa na watu wengine sisi kuwataja. Lakini mimi kabla ya kuondoka kaniambia huwezi kuondoka sijakupa hela shekhe. Mimi mpaka natetemeka. Unajua ukiwa unataka kupewa mzigo unatetemeka tetemeka, atanipa kweli? Siwezi kutaja. Siri ni kutoa. Angalia kila anapotoa Mungu na Mungu atamzidishia sana. Semeni amin. Sasa hapa tuna jambo leo tunataka tutoe kwa ajili ya Allah. Semeni inshallah. Umeona hapa kote hapa. Unaona, nataka niwaambie. Hapa kote hapa panatakiwa papigwe fensi ya tofali. Lakini sio tofali, pajengwe mpaka kule. Naomba utulivu, eh? Naomba utulivu. Lakini sio hapa tu, pajengwe mpaka kule. Yaani kule kote papigwe matofali pajengwe.
Mtafutieni pa kukaa hapo hapo, mtafutieni. Mtafutieni hapo hapo tena. Mtafutieni hapo hapo akae, mtafutie hapo hapo akae. Sasa nataka mlete huku hapa.
Sema la ilaha illallah. Panapaswa kujengwa kutoka hapa mpaka kule pote pajengwe. Na hichi kituo sio cha Abu Jadawi, ni chetu sisi wote. Hivi mngekuwa mnajisikiaje kama mngekuwa mmekaa juani? Hakuna mtu angekuwa anakuja. Tunataka tujenge hapo papigwe tofali. Na hata jana jioni kuna tukio limetokea hapa. Inawezekana hapa tunafanya dua usiku, watu wanakuja wanafanya uchafu hapa. Huwezi kujua kwa sababu hakuna stara. Au nakosea? Watu wanakuja wanalewa, wanakuja kufanya na yale mambo mengine, sio mpaka niyataje. Maana kuna watu wengine wamezoea umbea huko, anafikiri nitataja, sitaji ngo, mimi mwenyewe na akili timamu. Kwa hiyo hapa pote panatakiwa pajengwe. Hapawezi kujengwa isipokuwa ni kujitolea kwenu nyinyi. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Na mimi siwaombi wengi. Cha ajabu kitachotokea hapa, utaona Wakristo ndio wanakuwa wa kwanza kutoa, Waislamu wanakuwa mwisho. Leo mngekuwa mnajua zinapoomba sadaka, kimbilieni. Kimbilieni kutoa, kwa sababu mnapotoa sadaka kwanza mnafutiwa madhambi na mnanyanyuliwa ubora wa maisha yenu. Niliwapa kisa na leo nitarudia ili nimalizie. Semeni inshallah. Mimi nilikuwa na rafiki yangu tumepanga naye pale Manzese. Alikuwa na hali mbaya kuliko, yani mimi kwenye kule kupanga ndo ile nyumba tu ilikuwa na milango kama 10 na 10. Mimi ndo nilikuwa na hali mbaya, yani nilikuwa na kiali kizuri kizuri. Yule jamaa yangu alikuwa na hali mbaya sana. Sema alikuwa na sifa mbili ambazo mimi nilikuwa sina. Sifa ya kwanza, alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad. Sifa ya pili, kwenye maneno yake alikuwa anaonyesha kabisa anamwamini Allah. Akiona kitu hivi unasikia inshallah hii Allah atanipa. Mimi namuona kama chizi. Siku moja nimepita benzi la milioni 30, nasema Sheikh Ibrahim, inshallah hii Allah atanipa. Kama huyu ni mwenda wazimu huyu. Akaniambia siku moja tutoke twende yadi ya magari.
Nilizungumza hichi kisa wakati ule, lakini leo narudia kwa sababu huwa kinanikuna. Nikamwambia una hela? Akasema twende tu shehe. Nikasema leo ngoja tuone kama tutachezea makofi huko sijui. Au kokoro kokoro. Peperu peperu. Tukaenda mpaka kule. Tumefika yadi, kachukua nusu saa anachagua magari. Mimi najiuliza huyu anatoka ana hela? Tumemaliza, ananiambia nataka ile hapa, hali ya new model. Ananiambia sasa inakuwaje? Anambia Sheikh Ibrahim njoo. Kaambia nimeona gari zote lakini wallahi sina hata shilingi 10. Kamwangalia kaona huyu ni mwenda wazimu. Nikamwambia sasa tumekuja kufanya, akaniambia nimekuja kutia nia. Nimekuja kutia nia inshallah baada ya mwaka mmoja Allah atanipa. Mimi binafsi nimeona kama mwenda wazimu. Imani ilikuwa ya jela wakati ule. Nimeona kama mwenda wazimu. Yule mwenye ile yadi akasema Sheikh, usimcheki inshallah. Hapa kuangalia ni bure. Allah atampa. Tukapotezana mwaka huo au mwaka mmoja na miezi 6. Kuna kipindi mimi nilikuja huku Mwanza nikaa sana pale Nera sana. Narudi nakutana naye pale msikiti wa Kichangani. Tumetoka msikiti. Ananiambia Sheikh Ibrahim njoo njoo. Nilikwambia Allah atanipa nini? Gari hapa. Muona hii gari? Akasema ni yako. Akasema nimenunua. Akamwambia usidanganye, nionyeshe kadi. Akanionyesha kadi ya kwake. Ilikuwaje? Akaniambia si nilikwambia Allah. Nikamwambia sasa ilikuwaje kama umemuua mtu? Akasema a, nilienda Sengerema baada ya kuachana, si hapa Sengerema. Nilienda kulima nyanya. Tena nilikuwa sina hata shilingi 10. Nikaenda kwenye mkopo wa ardhi. Kuna mtu alikuwa na ardhi yake kubwa kile haina rutuba, watu wanaikimbia. Akanipa mashamba ya mkopo. Nikalima nyanya, nikauza nyanya zaidi ya milioni 70. Takbir. Tena nilikuwa nauzia Buhongo hapo. Natoa shamba nauza hapo kule Sengerema. Nikasema cha kwanza nanunua kwanza gari ndio ile hapo. Na wewe chukua 50,000 kwa sababu wakati wa kutia nia tulikuwa wote. Nikasema Mungu wangu na mimi ningeweka nia Mungu. Na nyinyi leo wekeni nia katika hili jambo la ujenzi wa hii nyumba. Semeni inshallah. Midhali hapa kila siku panasomewa dua, kila siku anatajwa Mungu, kila siku anatajwa Mtume. Wallahi nakuapieni kwa uwezo wa Allah, kuna watu kutokana na kafara mnaenda kuifanya mtafanyiwa mambo makubwa sana na Allah. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Semeni tena inshallah. Sasa weka kwanza nia. Katika kuweka nia mwambie Mungu unachokitamani. Mimi nilikataa kuweka nia siku ile nikajuta. Na wewe leo tuko hapa, kuna watu watakuja kuambia unakumbuka ile jambo alisimamia Sheikh Ibrahim, mimi niliweka nia. Kama una mchumba mwambie Allah nipe. Kama huna nyumba mwambie Allah mimi nitapanga mpaka lini? Nanyanyaswa mimi kwenye nyumba za watu, kodi ikiisha silali usingizi. Naomba na mimi unitafutie kiwanja nipate pa kujenga, niletee sababu nipate hela ninunue kiwanja. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, wala hapangiwi. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, wala haulizwi Mwenyezi Mungu kwa nini fulani umempa na kwa nini umemnyima. Bali ambaye hana imani, ambaye hana imani ndio atashindwa kuweka nia, lakini mwenye imani ya kuamini kama Allah yupo, weka nia. Mwambie Mungu ninachokitaka Allah kupitia hili jambo nataka kitu kadhaa kadhaa. Baada ya hapo tutafanya kafara, na baada ya kafara tutachukua limit, tutataja muda maalum ambao tunatarajia Mungu awe ametujibu ndani ya siku 21. Semeni inshallah. Siku ngapi? Sijasikia siku ngapi? 21. Mungu awe ametujibu. Ambaye hana imani asiseme inshallah, mwenye imani aseme inshallah. Haya, tia nia. Tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho unakusudia. Tia nia, mwambie Allah kile ambacho wewe unakikusudia. Mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho unatamani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye akupe. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo, wala usiwe na wasiwasi. Kuna mtu anasema itakuwa kweli Allah na wanaweza. Allah ni mfalme, anawapa wale ambao wamekwisha kata tamaa. Yeye Mwenyezi Mungu anawapa. Al-Fatiha.
Itikeni dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tia nia tena. Kama mimi mwenyewe natia nia, wewe unaachaje kutia nia? Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Ya man tafarrada bi jalali ya Allah. Ya man tafarrada bi jalali ya Allah. Wa qina waqfina ya Rabb sharra ma qadaita. Ya dhal jalali wal ikram. Ya dhal jalali wal ikram. Sahil muradana ya Maulana. Sahil muradana ya Maulana. Ya man hadda minna. Ya man hadda minna bil ata'i. Halimun wasi'un khataya ya Allah. Halimun wasi'un khataya ya Allah. Halimun wasi'un khataya ya Allah. Ya dhal jalali wal ikram. Wa ya alim sirra wa ma fi dhamir ya Allah. Fansurna shara al-hasidin wal zalimin ya Allah. Wa ya alim sirra wa ma fi dhamir ya Allah. Fansurna shara al-hasidin wal zalimin ya Allah. Wa ya alim sirra wa ma fi dhamir ya Allah. Fansurna shara al-hasidin wal zalimin ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, Mola wetu subhana. Mola usiyeshabihi Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Ya Rabbi, tukubalie hii dua tunayokuomba iwe kun fayakun. Ilahi tunakuomba utujibu kabla ya siku 21. Kwa kuwa wewe ni muweza mwenye uwezo usiowezwa na vile ulivyoviwezesha. Ilahi ni wewe uliyemnusuru Ibrahim dhidi ya moto, ukamwambia moto ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, na moto ukatii amri yako kwa sababu wewe ndio uliyeumba. Allah, shida na raha wewe ndio umeziumba, na sisi ndio waja wako. Tukinge mbali na shida, tukinge mbali na matatizo, tuweke karibu na raha, tusogeze karibu na raha, tusogeze karibu na uchumi, kama ulivyomnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, nasi tukubalie dua zetu tupate salama kama alivyopata Ibrahimu. Ilahi sisi tunakuomba tukiamini utatusaidia kama ulivyoweza kumsaidia Zakaria aliyekuwa amekwisha kata tamaa ya kupata mtoto ukampa mtoto. Nasi tukubalie kwa uwezo wako na utukufu wako, utukubalie kama ulivyomkubalia na Nabii Zakaria. Ilahi umemjalia Nabii Saleh kutoa ngamia katika jabali la jiwe, haikuwa uwezo wake wala nguvu zake, bali ni yeye, wewe ndio ulifanya ngamia akaja. Nasi tukubalie kama ulivyomkubalia Nabii Saleh. Tunakuomba Ilahi kama ulivyomsaidia Nabii Musa pale alipopiga fimbo juu ya maji na maji yakachanika mara mbili, haikuwa uwezo wake isipokuwa ni uwezo wako. Nasi tukubalie kwa uwezo wako na ukubwa wako, utujalie tuweze kutukubalie kama ulivyomkubalia Nabii Musa. Nuru uliyoiweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa iweke katika kila mkono atakayesimama, kila atakayesimama kuja kutoa kwa mkono wake wa kuume, jalia nuru katika mkono huo kama nuru uliyoweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa. Mkono atakaotolea sadaka yake iwe ndiyo fimbo ya kupigia matatizo yake. Ilahi tutafutie wale ambao unawapenda watakaochukua dhamana ya kujenga kituo hichi, kituo ambacho kina sifa ya kukutaja wewe na kumsifu mtume wako. Ilahi kila atakayesimama kuja kutoa, mpe nguvu kama nguvu ulizompa Nabii Daudi, akaweza kukunja chuma kwa mkono wake. Ilahi kila atakayesimama kutoa kwa mkono wake wa kulia, mkinge na shari za mashariki na kusini, magharibi na kaskazini. Ilahi mkinge na ubaya wowote unaotoka chini ardhini na juu mbinguni. Mfanye miongoni mwa waja utakaowapenda na wenye kuvutia mbele za watu. Ilahi kila atakayesimama kutoa, wewe ndio unajua. Mpe maisha marefu hapa duniani, hata kama ulikuwa umempangia umri mrefu, tunaomba muongeze umri. Watu kama hawa dunia hii wanaotoa pesa zao kwa ajili yako ya Rabbi ni watu wachache tunaohitaji. Basi mpe umri mrefu, mkinge na maradhi aina saba yenye kudhalilisha, mfungulie milango ya kheri, kisalimishe kizazi chake na familia yake kwa ujumla. Ilahi tunakuomba, sema amin. Ilahi tunakuomba, sema amin. Kila atakayesimama kutoa, Mwenyezi Mungu ajalie watu hawa hicho anachokitoa ukifanye kwenda kuwa ziada. Akitoa 10 apate 1000, na akitoa 10,000 apate 100,000, na akitoa 100,000 apate 1,000,000. Kwa kuwa wewe ndio mwenye uwezo juu ya kila kitu, unafanya bila kupangiwa.
Ilahi, tunakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, tutafutie watu 21, sema amin, ili uende utujibu kabla ya siku 21. Watu hao watatoa kwa ajili ya dini yako, sema inshallah. Naomba watu 21 ambao Mungu amewajalia shilingi 10,000 10,000 wasimame kwa ajili ya ujenzi wa kituo. Naomba usiangalie kushoto wala kulia, wala usijiulize utakula nini. Mungu anajua utakachokula, Mungu anajua ulichobakiwa nacho, nani wa kwanza na nani wa pili. Naomba watu 21 ambao Mwenyezi Mungu amewajalia shilingi 10,000 10,000 wanatoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo, nani wa kwanza kwa ajili ya Allah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.